Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametoa maagizo hadi kufikia tarehe 30 Septemba mwaka 2023 madai yote yanayohusu upande wa waajiri yawe yamekamilishwa. Sambamba na hilo, amesema waajiri wote wahakikishe wanalipa michango ya wanachama kwa wakati ili kuondokana na usumbufu kwa wanachama. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa maagizo hayo Agosti 12 mwaka 2023 jijini Dodoma katika uzinduzi wa mfumo wa TEHAMA wa PSSSF kwenye maadhimisho ya miaka 5 tangu kuanzishwa kwa mfuko huo.
Nitumie muda huu kutoa maelekezo muhimu ili atuongoze sasa miaka mitano ijayo. Mfuko uendelee kutoa elimu kwa wanachama na umma ili uendelee kujenga uelewa sahihi na hivyo kupunguza malalamiko kutoka kwa wanachama wetu. Wekeni utaratibu wa kuwafikia na ikiwezekana katika zile taasisi ambazo mnao wanachama wengi, wekeni utaratibu maalum wa uelimishaji. Mbili, katika hotuba yangu ya kuhitimisha bunge la bajeti tarehe 28 Juni mwaka huu 2023, nielekeza waajiri wote watunze kumbukumbu za malipo ya michango ya waajiriwa pamoja na kulipa malimbikizo ya michango ya watumishi na tozo katika mifuko ya hifadhi ya jamii ifikapo tarehe 30 Septemba 2023. Na leo narudia tena kusisitiza agizo langu kwamba kufikia tarehe 30 Septemba mwaka huu madai yote yanayohusu upande wa waajiri yawe yamekamilishwa. Licha hayo, waajiri wote wahakikishe wanalipa michango ya wanachama kwa wakati ili kuondokana na usumbufu kwa wanachama wakati wa kulipa mafao. Mafao ya ustaafu ni haki yao ya msingi. Waajiri msiwe kikwazo cha mfuko wa hifadhi ya jamii kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa utaratibu waliojiwekea. Mwajiri unapolipa mishahara na michango inaenda moja kwa moja, hatutarajii mchango huo uende mahali pengine. Na kufanya hivyo, mwajiriwa anaweza kulipwa kwa wakati kulingana na takwimu tulizonazo. Tatu, mifuko ya hifadhi ya jamii, fanyeni uwekezaji wenye tija kwa wanachama na jamii inayolingana na thamani ya fedha za wanachama, na muanze kufanya utafiti kwanza, na utafiti huo wa kina ili kubaini kama masoko ya uwekezaji huo yapo, tusije tukaingiza fedha alafu zikapotea. Malengo hapa, uwekezaji huo usilete hasara. Nne, mifuko yote ya hifadhi ya jamii lipeni mafao kwa wakati kama mnavyofanya sasa, ili kuleta utulivu kwa wanachama. Wazee wastaafu wasisumbuliwe. Kumbukeni kuwa sisi sote ni wastaafu watarajiwa. Tujenge msingi leo ili baadaye na sisi tupite tu bila usumbufu. Tano, watendaji wetu sasa wa PSSSF wote ambao mko kwenye ukumbi huu, ongezeni ufanisi zaidi ili muendelee kuwa na taasisi ya mfano ya kuvutia taasisi mbalimbali ndani na nje kuja kujifunza hapa ili kubadilishana uzoefu. Leo mko hapa mmeibuka kidedea. Thibitisheni umma wa Tanzania, umma wa watumishi wetu ambao tunahudumia, kwamba PSSSF ndio kwanza na wengine wanafuata, si ndio? Wanawasikia wenzenu, wanawasikia wako humu humu ndani. Haya, kazi kwenu. Sita, watendaji wote wa mfuko wetu wa PSSSF, endeleeni kutekeleza majukumu yenu kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu ili kulinda mafanikio yaliyopatikana, lakini pia kuendeleza rekodi zaidi ya mafanikio haya. Saba, Watanzania walioajiriwa wenyewe, jiwekeeni akiba ili msiachwe kando na kukosa fursa kuwa na maisha yenye staha ambayo ni stahili ya kila binadamu. Nane, Mheshimiwa Mwenyekiti wa bodi ya PSSSF, management na watumishi wote wa mfuko, endelezeni jitihada na ubunifu zaidi wa kidijitali ili kufikia malengo mliojiwekea mnapoendelea mbele katika kutekeleza hayo majukumu mliojipangia. Tisa, Ili kukomesha vitendo vya utapeli wa mafao ya wastaafu unaofanywa na watu wasio na mapenzi mema, mfuko uanzishe namba maalum na kuitangaza kwa umma ili kuondoa usumbufu wa wastaafu, kwa kuwa wapo matapeli wanaopiga simu za ulaghai wakidai wao ni wafanyakazi wa PSSSF. Kwa namba hiyo ijulikane kwa wanachama wetu wote, ili muweze kupata simu za kutoka kwa wanachama tu, mbali ya uhuru huu tulionao wa kila mmoja na namba anaweza kupiga popote. 10. Wanachama mifuko mlioko kazini, wekeni utaratibu wa kutembelea ofisi za mifuko yenu au kuingia kwenye mifumo ya kielektroniki ambayo leo tunaizindua ili kuona kama taarifa zenu ziko sawa. Katika hili, mifuko ya hifadhi iweke utaratibu mwepesi wa kupata taarifa pia kupitia kwa kutumia teknolojia ambayo baadaye nitaizindua. 10 ni ili agizo ambalo nimelieleza huku kuwa leo tunazindua mfumo huu wa kielektroniki, na kama ambavyo nimeeleza kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri wetu ya Muungano wa Tanzania, siku alipokuwa anazindua mkongo chini ya Wizara ya Habari, moja kati ya maelekezo yake ni kwa taasisi za serikali kuhakikisha kwamba mifumo ambayo tunaizindua hapa, wataalamu wa TEHAMA nendeni mbali zaidi, mifumo hii izungumze na taasisi nyingine zote za serikali. Hii ndio kazi ambayo sasa tunataka tuanze nayo, kuhakikisha kwamba mifumo ndani ya serikali inazungumza yote. Ndugu wageni waalikwa, watumishi wa mfuko wetu, viongozi wa serikali, vyombo vya ulinzi na usalama, mwisho kabisa nirudie kuwapongeza sana PSSSF kwa hatua mliofikia. Endeleeni kufanya maboresho ili huduma hizi zetu zote ziweze kuweza kufanyiwa maboresho zaidi. Nimshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge, Mheshimiwa Taufiki, kwa ushauri wao mzuri wanaoendelea kushauri wizara yetu, wanaendelea kushauri mifuko yetu ya hifadhi ya jamii, usimamizi wao na kuonyesha changamoto zinazobainishwa na wananchi, wadau wastaafu. Na sisi tunataka tuhakikishie, ili mradi tunafanya kazi pamoja, Ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na mifuko yetu ya jamii ukiwemo huu wa PSSSF, tutaendelea kupokea, kusikiliza, kupokea na kutekeleza ushauri wenu. Na haya mafanikio ambayo leo tumeyatamka hapa ni yanatokana na ushauri wenu. Tunawashukuru sana. Naomba tuwapigie makofi wajumbe wa kamati hii. Malengo yetu, tuendelee kulipa mafao ikiwezekana chini ya siku 60 zilizopo kwa sasa, ili mstaafu aweze kupata mafao yake.
Mheshimiwa Rais ameingia madarakani mwezi Machi 2021 na ilipofika Disemba, baada ya kuwa tumemwasilishia changamoto na kulikuwa na malalamiko mengi kwa wastaafu ambao walikuwa wanachelewa kulipa mafao yao kwa sababu uwezo wa mfuko katika kulipa mafao ulikuwa unadhoofika kutokana na deni hilo kutolipwa kwa muda mrefu. Kwa dhamira ya dhati ya kuhakikisha kwamba wastaafu wa nchi hii hawapati usumbufu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akaweza kulipa fedha kiasi cha shilingi trilioni 2.17 katika mfumo wa hati fungani, ambayo kwa hakika imeimarisha sana mfuko wa PSSSF na kufanya sasa wao waweze kulipa wastaafu kwa wakati. Hakika tunamshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuta deni katika mfuko huu la shilingi bilioni 731 ambalo ni deni linalotokana na uwekezaji ambao serikali ilikuwa imefanya katika maeneo mbalimbali. Hakika kwa dhamira yake ya dhati Ya kuhakikisha kwamba anaimarisha mifuko na kuhakikisha kwamba wastaafu katika nchi yetu ya Tanzania hawapati usumbufu wa kusubiri mfuko udundulize fedha ndio uwalipe mpaka utakapopata zile fedha na hivyo kuchelewesha mafao yao. Mheshimiwa Rais amelipa fedha hizo shilingi bilioni 500 na hizi zilizobaki bilioni 231 ziko katika utaratibu wa kuzilipa. Kwa hiyo kwa hakika tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, naye ni sehemu ya mafanikio haya ambayo tumeyasema katika miaka mitano. Tena yeye ndio amekuwa mwezeshaji mkubwa katika kuhakikisha kwamba mifuko hii inaimarika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa nafasi yangu kama waziri ninayesimamia mifuko ya hifadhi ya jamii, nipende kuwahakikishia wastaafu hapa nchini na wanachama wote wa PSSF tutaendelea kuboresha, kuhakikisha tutaendelea kusimamia mfuko ili kuhakikisha kwamba unaendelea kuboresha huduma kwa wanachama pamoja na wastaafu wetu, lakini vile vile tutaendelea kuhakikisha kwamba wanaendelea kutumia TEHAMA kama njia ya kuleta ufanisi na tija katika kutoa huduma. Lengo letu ni kuona kwamba wanachama wanapata huduma iliyo bora na kwa wakati. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyosema, mengi yamekwisha elezwa, kwa hiyo nisingependa kuyarudia kwa sababu yameelezwa kwa ufasaha na yamesindikizwa na dokumentari. Itoshe tu kusema kwamba tunaishukuru serikali kwa kuendelea kutuunga mkono. Tunakushukuru wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye mfuko huu uko katika ofisi yako, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Ajira na Wenye Ulemavu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, umeendelea kutusimamia vizuri, umeendelea kutupa miongozo na umeendelea pia kutupambania pale ambapo kumekuwa na changamoto ambazo zinahitaji msukumo wako. Kwa hiyo tukuahidi kwamba tutaendelea kufanya kazi yetu kwa weledi ili kuhakikisha kwamba malengo ya serikali yetu chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan yanafikiwa.
Kupitia uongozi madhubuti wa serikali ya awamu ya sita, jambo hili limewezekana. Hii ni faraja kubwa kwa wastaafu, kwani mfuko umeongeza uwezo wa kulipa mafao. Ukiangalia mizania yake ilipanda ghafla baada ya kupokea fedha hizi, ndio maana tunasema mfuko umeimarika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kipindi cha miaka mitano mfuko umeendelea kutekeleza majukumu yake kwa kuzingatia miongozo mbalimbali, taratibu, sheria na mpango mkakati, na naniomba niseme yafuatayo yakihusisha malengo mahususi yaliyotekelezwa. Uandikishaji wa wanachama, niligusia hili nirudie. Kwa kipindi cha miaka mitano mfuko umeweza kusajili wanachama wapya 140,162, na sasa mfuko kufikia Juni 2023 una jumla wanachama 731,183. Kati yao wenye jinsia ya kiume ni 434,667 na jinsia ya kike ni 296,516. Tunaipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kuendelea kufungua fursa, hivyo kuendelea kuchochea uchumi na hivyo kuendelea kutoa ajira mpya kwa Watanzania ambao ndio tegemeo kubwa la uendelevu wa mfuko huu ambao ni rasmi kwa watumishi wa umma hapa nchini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukusanyaji wa michango umekuwa ukifanyika kwa umakini na kwa kutumia mifumo bora ya TEHAMA. Katika kipindi cha miaka mitano tangu kuanzishwa kwake, mfuko umeendelea kukusanya michango ya wanachama mpaka kufikia mwezi Juni 2023 kiasi cha shilingi trilioni 9.6 kilikusanywa. Kiasi hiki kimejumuisha kiasi cha shilingi trilioni 2.17 ambayo ni malipo ya malimbikizo ya michango, kiasi ambacho kimelipwa kupitia hati fungani niliyoieleza hivi punde. Mheshimiwa Waziri Mkuu, uwekezaji. Mfuko umeendelea kufanya uwekezaji kwa kufuata mwongozo wa uwekezaji unaotolewa na Benki Kuu ya Tanzania na sera ya uwekezaji ya mfuko. Hadi kufikia Juni 2023, thamani ya uwekezaji ulikuwa shilingi trilioni 7.92 ikilinganishwa na shilingi trilioni 6.4 wakati mfuko ulipoanza. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 23.
Sehemu kubwa ya uwekezaji huu upo katika hati fungani za serikali ambako tumewekeza 60% ambayo pia ni chini ya kikomo cha 100%. Uwekezaji katika majengo 15% chini ya kikomo cha 30%. Wengi wakiona Mheshimiwa Waziri Mkuu majengo haya wanafikiri hela zote tumeziweka kwenye haya majengo, kumbe ni 15% tu ya fedha za mfuko. Na kiwango cha upangishaji katika uwekezaji huu katika majengo, kwa majengo ya makazi ni 100% na kwa majengo ya ofisi ni 72%, na ni matarajio yetu kwamba mpaka ifikapo mwisho wa mwaka huu upande wa majengo ya ofisi tutakuwa tumefikia 80%. Lakini pia tunazo hisa katika makampuni 12%. Tunaposema hisa katika makampuni ni pamoja na mabenki. Kwenye mabenki yetu karibu yote makubwa tuna hisa, ikiongozwa na benki ya CRDB ambako tuna 14%, na ikiongozwa na benki ya Azania ambako tuna asilimia zaidi ya 50, ikifuatiwa na benki ya CRDB na NMB. Lakini pia amana za mabenki tumewekeza 7%, na hii inasaidia kuchochea uchumi kwa kutoa fursa kwa wananchi kuweza kupata mikopo kupitia mabenki. Kwa katika mzunguko na fedha katika uchumi wa nchi hii, fedha ya mifuko inatumika sana kuchachua na kuchochea uchumi na kutoa fursa mbalimbali kwa Watanzania. Aidha, mfuko umeendelea kuwekeza kwa ubia na wawekezaji wengine katika miradi ya viwanda, hasa katika kuongeza thamani ya mazao ya sekta ya kilimo na mifugo. Mfuko umewekeza katika miradi ya viwanda vinne ambavyo ni moja, kiwanda cha kimataifa cha bidhaa za ngozi pale Kilimanjaro ambapo PSSF ina hisa 86% na jeshi la magereza 14%. Awamu ya kwanza kiwanda hiki ilizinduliwa Oktoba 2020 na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5. Tunayo machinjio ya kisasa pale Nguru Hills, Morogoro, ambapo wabia ni mfuko na 39%, kuna Eclipse Investment 46% na Busara Investment 15%, na machinjio haya pia yalizinduliwa na Mheshimiwa Waziri wa Mifugo Disemba 2022. Kiwanda cha kuchakata tangawizi kule Miamba, wabia ni mfuko 65% na wakulima wa eneo lile 35%. Na kiwanda hiki pia kilifunguliwa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Disemba 22. Kiwanda cha chai cha Mponde ambacho wabia ni PSSF 42%, WCF 42% na ofisi ya msajili wa hazina 16%. Kiwanda hiki kimeanza uzalishaji katika hatua za awali za majaribio. Utekelezaji wa miradi na viwanda ulianzishwa na mifuko iliyounganishwa, na tuna furaha kuona inakamilika na kufunguliwa ndani ya miaka hii mitano ya mfuko wa PSSF. Uwekezaji katika viwanda baada ya miradi kukamilika inatarajiwa kufikia shilingi bilioni 165. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na faida za uwekezaji wa mfuko unachangia katika maendeleo na ukuaji wa uchumi, ikiwa ni pamoja na kuongeza ajira, kodi za serikali, kuongeza thamani za mazao na mifugo na kukuza mitaji. Aidha, mfuko unaamini kabisa uwekezaji wake katika hati fungani za serikali unachangia kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Hii ni kutokana na ukweli kuwa mfuko wa PSSF ni miongoni mwa wawekezaji wakubwa katika soko la hati fungani hapa nchini, na jumla ya shilingi trilioni 4.7 zimewekezwa katika hati fungani kufikia Juni 2023. Vile vile mfuko umewekeza kiasi cha shilingi bilioni 500.46 katika amana za mabenki. Uwekezaji huu unatoa fursa za kuongeza ukwasi katika taasisi za fedha na kuwezesha wananchi kupata mikopo kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maendeleo na kiuchumi. Duniani kote, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mifuko ina wajibu wa kuchangia maendeleo ya nchi kwa njia mbalimbali katika malengo ya kuongeza matumizi ridhishi ya kijamii na kiuchumi, social economic utility, kitu ambacho mfuko wa PSSF unatekeleza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mfuko umeweka kipaumbele katika uwekezaji na uvumbuzi wa mifumo kwa kutumia wataalamu wake ili kuboresha huduma kwa wateja na pia kuimarisha usalama katika kutunza nyaraka, kufanya malipo na kupokea malipo mbalimbali. Hadi kufikia Juni 23, mfuko unatumia TEHAMA kwa 90% katika ngazi zake zote na inategemewa kufikia 100% ifikapo Juni 24. Lengo letu ni kuachana na kabisa na kutumia karatasi.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.